Kwa hiyo anaweza kwenda kukutana na hayo. Tumefahamiana eh? Inajuzu, kwa maana mwanamke akiwa katika msiba huo, yani ndo eda hiyo ya kufiliwa, haruhusiki hata kwenda madrasa. Tumefahamiana? Labda iwe ndo iko hapo hapo, lakini kwa kupanda gari hatakiwi kwenda. Tumefahamiana eh? Atulie pale pale. Nini kimemweka? Sheria. Si kumwadhibu. Kuna hikima nyingi, tumefahamiana eh? Ikiwemo hiyo kuhifadhi mali zile zisije zikatelekezwa. Akaondoka, hata akija aombe ruhusa, na pengine yuko shemegi yake mkali anamuuliza ulikuja kufanya nini? Yote haya tunayapata katika kesi. Na kuwepo ndugu mmoja wa maiti ni mkali, anamuuliza akitokeza, ehe, ulikuja kufanya nini? Sasa ili asifikie haya abakie, lakini tumesema tu hakuna huduma atakayopewa. Kama atabahatika kugaiwa chochote siku ya maziko ndo bahati nzuri. Je, kuna mandugu au makaka wa marehemu, kwa vile ndo kuna watoto wao, wakisema kaa hapa mpaka umalize eda, tumefahamiana eh? Mpaka umalize eda, basi atakaa watamsaidia, lakini asije akadai kwamba mimi sipewi hivi. Mungu kampa mtihani wa wajibu wa kumlisha, kamuondosha. Wala takharuji, wala hatoki lilhaji illa ba'da intihai muddati alidda, kwenda hija isipokuwa baada ya kumalizika muda wa nini? Wa eda. Mume kafa njiani, naweza likaja swali hili, nani mume kafariki mkewe yuko hija, kuna ikhtilafu. Wengine wanazuoni jitihada zao zimeenda amalize, wengine wamesema hapana, akae msiba kule kule, asubiri safari aje zake. Haya ni maswali ikhtilafu, inshallah tukiyafika huko, ingawa yako mbali na nyinyi, lakini ikhtilafu hiyo ipo. Lakini kama msiba ushafika, kesho safari, hicho kiti cha ndege na kikae kitupu. Tumefahamiana? Na kikae kitupu, hana hija. Naweza kusema mtu basi aendee na mwingine, ataendewa na nani? Na visa zishakatwa zamani, na midamu sheria imemweka basi ndo akae, asiwakilishe. Tumefahamiana eh? Wala takharuju lilhaji, wala hatoki mwanamke kuenda hija illa baada intihai muddati lidda, isipokuwa baada ya kumaliza muda wa eda, kwa sababu kufiliwa kunaumiza, fikira zinaweza zikamjilia kule kule, akachanganyikiwa, akalia mahali sipo pakulia kwa tukio lile, na hawezi hasa kama alikuwa mumewe anampenda. Kwa hiyo mwanamke mathalani kaandikisha hija, mumewe kafariki na watu wataondoka, kabla ya kumaliza eda aripoti mapema kwenye shirika lilojiandikisha ili litengue jina lake kwa mara ile. Tumefahamiana eh? Je, visa ishakatwa pia hana safari. Tumefahamiana hapo eh? Wala takharuju, wala hatoki, kwa maana haifai kabisa, hatoki mwanamke mwenye kukaa msiba, litandhifi almasjidi, kwenda kusafisha msikiti. Tumefahamiana? Asitoke. Alikuwa pengine ana kawaida ya kusafisha msikiti, ni moja katika ibada nzuri, kwa sababu ina historia ya mmoja kuwa kawa mtu mwema, Ummu Mihjani, kwa sababu ya kusafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akiwa katika msiba wa kufiliwa haitakiwi kutoka. Wala yajuzu laha dhahabu ila baiti akhiha, wala haijuzu kwake yeye kuondoka kwenda kwenye nyumba ya kaka yake, Litamridhi ummiha, kwa ajili ya kumuuguza mama yake. Tujalie mwanamke anafiliwa, mama yake yuko kwa kaka yake anaumwa, haijuzu yeye kuacha huko nyumba yake akaenda akamuuguza mama yake kwenye nyumba ya nani? Kaka yake. Kabla intihai iddati alwafati, kabla ya kumalizika eda ya kufiliwa. Tumeelewana vizuri hapo?
Naam.
Haya tuyajue kwa sababu watu watafanya makosa. Sasa sisi ndo tuwaelekeze, watatuuliza na maswali hayachagui. Leo kabla ya kuja huko nimepata maswali mawili, na moja lilikuwa hivi: mwanamke kamwambia, mwanamme kamwambia mumewe, njoo tufanye tendo la ndoa na itakuwa ndizo talaka zako tatu. Mmelisikia hiyo? Anamwambia mkewe, njoo tufanye tendo la ndoa, tukimaliza ndiyo talaka zako tatu. Sijui ilikuwa kuwaje. Sasa mwanamke akagoma kidogo, nadhani ilikuwa akidai talaka huko nyuma, ihtimali dhana inapelekea hivyo. Mume akamwambia, kama una wasiwasi nakuandikia kabisa. Akaziandika talaka ngapi? Tatu. Akaiweka karatasi juu ya nini? Kitanda. Mwanamke akafikiria, akaona mume wangu namtaka. Sasa ndo hapa hata sijui ilikuwaje. Sasa yule mwanamke nimemuuliza, au mumeo analewa? Sijambaini kulewa. Sasa ndo akili kapelekea basi huyu mwanamke itakuwa siku nyingine hudai talaka huyo. Sasa swali linakuja, je, kaachika kwa kuandikiwa talaka yenye maana ndio ya kutoa wasiwasi na iandika kabisa, au hakuachika kwa sababu hakufanya tendo la ndoa? Mnasemaje? Kwa dalili?
Dalili.
Aha.
Ya makusudio hajafanya basi.
Kaiandika kabisa kwa
Alitanguliza sharti, sikatangulizwa sharti.
Ndio.
Kwa hiyo sharti haijatekelezeka.
Kwa hiyo hakuachika, au sio? Kwa hiyo nilimjibu hivyo, lakini nikamwambia nendeni kwa kadhi huko. Nendeni huko atakavyokwenda kutia mkono hiari yake huko. Haya, la pili, kuna mtu kamposa mwanamke vizuri tu, anampa hiki na kile, hiki na kile, anataka kupeleka waposaji, anaambia ule mwanamke bana karejewa na mumewe, hajaamini. Mwanamke anamwambia lete waposhaji, wanaume wanakwenda, ule mwanamke ana na mumewe anapika. Sasa anauliza vipi laki zake tatu alizoanza kuzitanguliza na mahari alikuwa ni 500,000. Na maana siku hizi ujanja umekuwa mwingi, wanawake wanapima mahari wenyewe wakiwa kwenye ndoa ya nini? Sasa ndo natakikana jibu, afanye vipi?
Alipo shajaa.
Haya, jibu mtalitafuta, lakini ndo ulimwengu tuliofikia, kutafuta kuja kuuliwa bure.
Akufanya bahasa jamaa huyo.
Nasema kajitahidi, lakini sijiona ndo, wallahu alam. Lakini mwenyewe kanambia hajafanya machafu yoyote. Wala takharuju, wala hatoki yule mwanamke litandhifi almasjidi, kwa kwenda kusafisha msikiti. Wala yajuzu laha dhahabu ila baiti akhiha, wala haijuzu kwake yeye kuenda kwenye nyumba ya nani? Ya kaka yake, litamridhi ummiha, kwa ajili ya kumuuguza mama yake, kabla intihai iddati alwafati, kabla ya kumalizika kwa eda hiyo ya kufiliwa. Wala takharuji, wala hatoki min albaiti, nyumbani, linuzhati, kwa ajili ya matembezi, wala liziyarati akaribiha, wala kwenda kuwatembelea akarabu zake, wala antusafira, kwa maana mazikoni pia asiende, Wala antusafira, wala kusafiri, madamati fil idda, muda wa kuwa yumo ndani ya nini? Eda. Labda hiyo imeshindikana, hana pa kukalia eda na kule hawezi, basi atakwenda huko. Wayajuzu laha, na inajuzu kwake yeye mwanamke mwenye msiba huo, yani mwenye eda ya kufiliwa, alkhuruju, kutoka, lihajatiha, kwa haja zake, nahara, mchana, la laila, sio nini usiku. Usiku asije akatoka, ni mahali pa tuhuma. Walaha, na naruhusika yeye, antatbakha fil baiti, kupika nyumbani, watamalu kulla amali baitiha, na kufanya kazi zote za nyumbani mwake, wa antaghsila malabisaha, na kufua nguo zake, wa malabisa auladiha, na mavazi ya watoto wake, yani nguo hizo, bisabuni aladi, kwa sabuni ya kawaida isiyonukia, kwa sabuni ya nini? Ya kawaida. Wala yajuzu, wala haijuzu, an tukhtaba, kuposwa. Na hayo wanaume sasa wanafanya, mwanamke yuko kwenye eda tayari keshajinunulia vitanda, kabati na mambo mengine, akimaliza eda watu waingie ndani. Hii ni hatari kweli kweli, haijuzu. Haijuzu mwanamke mwenye eda ya kufiliwa, yani ndo ana msiba wake mbichi, antukhtaba, kuposwa. Walakin, lakini la ba'sa bita'ridhi, hapana ubaya wote kuaridhia. Kuaridhia ni kutumia ibara zinazoashiria labda utakuja kwenda, kama kusema kwamba namuomba Mungu aniruzuki mke mwema. Umefahamiana eh? Si umeacha kitu? Au kuna maneno hayasemi kujifanya mkarimu. Umefahamiana eh? Unapeleka peleka chai kule na matumizi tumizi mengine, umepewa na nani? Ah, mtu fulani yule anayeuza duka. Nayo ni maneno, mnasemaje? Ni maneno. Ah, yule muuzaji dagaa, ukipita pale unapeleka kitoweo. Umefahamiana? Unachagua wale wazuri wazuri. Maneno hayo, unasemaje? Fikra hiyo. Inawezekana ikawa waume wengi washakuja, ukaja ukasalimiwa wewe, kumbe ulikuwa ni muhisani, au sio? Anakutafuta ule uhisani ni maneno ni nini kile. Walakin, lakini la basa bitaridhi, hakuna ubaya wote kwa kuaridhia kutumia ibara za mbali kidogo. Ah, sisi wengine hatuna bahati, sijui hivi. Mwanamume hafundishwi, hatunayajua, maana unamwangalia yule mtu alivyo. Tumefahamiana. Ama tasarruhu bil khitbati, ama ile kumwekea wazi posa, fala, hili halijuzu, halikubaliki, kwa maana ni haramu. Kama ndio ushakuwa haraka kujitokeza, basi fanya mojawapo. Umefahamiana eh? Itafute namba yake, unamtilia tilia vocha. Umefahamiana? Unamtilia vocha ya 5,000, unamwachia kazi. Nani huyu? Umefahamiana? Tena mbinu mnazijua. Tunamalizia eh? Amma ma yadhunnuhu ba'dhu al-amma, ama yale wanaoyadhania baadhi ya watu wengi, wayaftarunahu, na wanaoyazusha, ama yale wanaoyadhania baadhi ya watu wengi, wayaftarunahu, na wanaoyazusha, min kauniha, nayo ni kuwa kwake yule mwanamke akiwa na msiba, la tatakallamu ahadan, asiseme na yeyote, mambo yao yalikuweko. Wala min kauniha, wala kuwa kwake, la tatakallamu bilhatifi, asizungumze kwa simu. Wa min kauniha, na kuwa kwake, La taghtasilu fil usbu'i, asikoge katika wiki, illa marratan, isipokuwa mara moja tu. Wa min kauniha, na kuwa kwake, la tamshi fi baitiha, asiende ndani ya nyumba yake, hafia nini nini miguu ile ikiwa haina viatu eh?
Chini.
Wa min kauniha, na kuwa kwake, la takhruju, asitoke, fi nuri lqamari, kwenye mwangaza wa mwezi. Haya mambo yanategemea, mwingine asile chakula kinachochumvi, alale kitanda kilichoelekezwa wapi sijui, alale na mtu aliyewahi kufiliwa, akae pembeni, tumefahamiana, apigwe hayo matumbwi, anywelewe kipara, yako mengi haya, tumefahamiana eh? Wa min kauniha, na kuwa kwake, la takhruju, asitoke, fi nuri lqamari, kwenye nuru ya mwezi, wama ashbaha dhalika, na anayofanana na hivyo, fala asla lahu, hayana asili, ni mambo ya kumtesa tu yule mwanamke. Maana wenyewe ile kumuingiza maji pipa nzima mpaka ahisi choo, manake ndo anatolewa nuhusi, akijaolewa kwengine mume asije akafariki haraka. Uongo. Wayajuzu laha, inajuzu kwake yeye mwanamke akiwa katika msiba huo wa kufiliwa, yani eda, alkalamu fi telefoni, kusema kwa simu, idha kana, itakapokuwa, la yatarattabu alaihi fitna, haifuatani juu ya kusema huko na nini mtihani. Maana pengine anayempigia simu ni mwanamume ajinabii, itabidi asifanye hivyo. Wayajuzu laha, inajuzu kwake yeye alkalamu, kusema, fi telefoni, kwa simu, idha kana, itakapokuwa sawa, iwe telefoni ni ile ya sikioni ya ofisini ile, lakini hata hizi za kawaida jawali hizi, idha kana, itakapokuwa, la yatarattabu alaihi fitna, haifuatii kwake yeye fitina. Ikiwa itafuatia fitina kwamba kumbe ni mwanamume yule alimposha hakumpata, mumewe kafa kajirudi, au ni mtu aliyekuwa na azma kaificha ndani ya moyo, anampigia pigia simu, hatakiwi kuijibu simu hiyo. Kwa hiyo hapa kwa leo hii tutaishia, na insha Allah tutakuja kumalizia wiki ijayo milango hiyo miwili iliyopo hapo mbele, ili kuwa ni maandalizi ya kwenda kuisomea rajaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.